True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Ehe, you're saying kwamba iko sawa, iko on tayari. Yeah, you don't need to do anything, iko sawa.
Yeah.
Ehe. Unasema kwamba you and my very good friend Ilagosa wa Ilagosa, you are tight also.
Yeah.
Ehe.
I met him in Kericho sometime back in 204. And then actually he's the one who introduced me to that church. He used to go to a church, to minister in a church called Abundant Grace with the late Bishop Joyce Maina.
Okay.
Yes, that's where I knew him.
Oh.
Yeah. Yeah, tukaanza urafiki.
Mkajuana.
Yes, and then I came to Nairobi on 205 and then baadaye nikampata Nairobi, tukakutana kwa street.
Oh.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Me and Atea alikuwa ni rafiki yetu wa karibu sana.
Okay.
Eh.
Okay.
Na hivyo hivyo tu tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema palipo na wema.
Amen.
So umeniambia mlikuwa mnaimba praise and worship pamoja?
Yeah, we used to sing a praise and worship together there.
Hebu nipe worship moja kidogo tu. Ama umekuja gerezani mpaka sauti ikapotea?
Sauti ipo.
Hem, twende nisikie.
Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Tunasema hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe. Aha. We, nimekubali. Umesikia venye umenitoa kwa key? Umesikia venye umenirushanisha nje? Wajua kama ingekuwa ninaimba peke yangu, ninge assume niko kwa key.
Yeah.
But now venye umeanza na mimi nafaa kuwa backup, nikagundua we niko nje vibaya.
Yeah. Yeah.
Asante msikilizaji, niruhusu nikukaribishe rasmi kwa makala ya True Story.
Yes.
Hivyo ndivyo tulivyoanza tayari. Niko katika gereza la wanaume la Industrial Area Maximum and Allocation Prison, na nipo naye ndugu yangu ambaye tumeanza mwanzo, tukianza mambo yetu tu kumhusu rafiki yetu wa karibu marehemu Ilagosa. Karibu tusikie kutoka kwake, tuweze kujifunza kutoka kwake. Mie ni Melody Sinzore, na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Sami.
Sami.
Yes.
Sami nani?
Naitwa Sami Ngai.
Sami Ngai.
Yeah.
Sasa sijasikia kama umeweka mtumishi Sami Ngai. Ama haukuwa na mtu, ulikuwa hujakuwa mtumishi bado?
Mtumishi. But I used to be okay, sijakuwa ordained, eh?
Yes.
But also I'm still preaching the gospel, yeah. Yeah.
Oh, you still preaching the gospel in here?
Yeah.
We, usije ukaniambia kwamba labda Mungu alikuleta kwa kusudi hilo, kuja kueneza injili humu gerezani.
Unajua the Biblia inasema ya kwamba that all things work for good.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinafanyika juu ya mtu kama Mungu ajui.
Enyewe.
Na tena anasema ya kwamba hawezi kukuletea majaribu ambayo hautaweza.
Okay.
Kwa hivyo kila kitu ambacho kinafanyika juu ya maisha yetu ya mtu, ya mwanadamu, Mungu anaweza anaielewa.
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 Asante sana ndugu yangu Sami. Amesema alikuwa bado hajaacquire mtumishi ama evangelist Sami, Pastor Sami, Reverend Sami, Bishop Sami. Ah, hiyo tungoje kwanza. Ilikuwa
Hiyo tugoje, lakini sasa mimi nakuja na moto mkali.
waje na moto mkali zaidi.
Nakuja sasa.
Asante.
Yeah.
Nyumbani mwenyewe sijui kama uko na familia ya mke na watoto.
Hapana, saizi I'm single now.
You're single now.
Yeah.
But before?
Before I was in a relationship.
Yes.
I have a daughter.
Perfect.
Anaitwa Sambala. But tuliseparate na mama yake.
Okay.
Yeah, miaka kadhaa iliyopita.
Miaka kadhaa iliyopita.
Yeah.
Baada ya wewe kuja gerezani ama kabla ya kuja gerezani?
Kabla ya kuja gerezani.
Oh, kabla ya kuja gerezani.
Yes.
Si kwamba alisikia umeshikwa akafungasha virago akatoroka.
Hapana.
Mlikuwa tayari mmesha separate.
Tulikuwa tumesha separate.
Okay. Na baada ya kuseparate, ulikuwa kwa maisha ya mtoto wako. You know sometimes wazazi huwa wanawachana, lakini both parents play their role in the kid or kids' lives. Sasa sijui kama wewe ulikuwa kwa maisha ya mtoto wako ama katika kuachana ulikuwa haupati nafasi ya kuwa karibu na mwanao.
Yeah, nimekuwa nikishughulika naye na kujua jinsi anavyokaa, hata kama tuko pamoja, unajua hiyo ni majukumu yangu.
Mama yake alikuwa anakuruhusu?
Yes, alikuwa ananiruhusu mara moja moja.
Naam.
Unajua kuna ile Kuna ile tu nakubali, zingine nakubali, lakini nilikuwa nafuatilia na make sure ya kwamba nimefuatilia na kuna chakula, nilikuwa nafuatilia kwenda shule, na kama pengine wakati alikuwa ananiambia, "Ah, sitaki kukuona mimi nili move on," lakini namwambia is okay, hata kama uli move on, lakini lazima niweze kuwa na majukumu ya huyu mtoto kwa sababu ndo wangu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana.
Yes.
Maisha yenyewe ulikuwa unafanya nini kimaisha?
Oh, okay, nimekuwa kwenye biashara kama vile nilivyosema hapo mwanzo ya kwamba nimekuwa nikifanya biashara tofauti.
Aha.
Nimekuwa nikifanya mambo ya kuhaya magari.
Okay.
Nimekuwa tu bado nikifanya na mambo ya Uber.
Okay.
Yes.
Kwa miaka ngapi vile?
Oh, nilianza 2017. Yes.
Na gerezani umekuja mwaka gani?
Nimekuja 2020.
2020. Kwa miaka 3 ulikuwa unafanya biashara yako ya magari na huu ni mwaka wa 3 ukiwa gerezani.
Yes. Yeah, nimekuwa. Yes. Nikiwa gerezani.
Baada ya kesi kukamilika ulikaa remand kwa muda gani?
Nilishikwa tarehe 6 March. Nilikuja huku mnamo tarehe 12, tarehe 12 March 2020 wakati corona ilianza.
Okay.
Yes.
Oh, kwa hivyo tarehe 6 hadi tarehe 12 hizo zilikuwa tu kama siku 6 hivi.
Iko kama siku 6 hivi.
Hukumu ilikuwa ishatolewa ama tayari hapo ulikuwa bado uko kwa remand?
No, nilikuja nikakuwa remand.
Ehe.
Unajua ukienda kotini kubali mashtaka ama ukatae mashtaka, huwa unaletwa kwenye gerezani, remand. Na hapo ndipo nilikaa kwa mwaka mmoja na miezi 8.
Jamani, baada ya wewe kukataa kosa lenyewe ama hatia, ukakaa remand kwa mwaka mmoja miezi 8.
Yeah. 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 Nilikaa mwaka mmoja na miezi 8.
Na baada ya hapo sasa kesi ikakamilika, hukumu ikatolewa.
Hukumu ilitolewa tarehe 15 Septemba 2021.
Ukahukumiwa muda gani?
Nikahukumiwa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Umekaa remand mwaka moja miezi 8.
Miezi 8.
Hukumu imetolewa, umehukumiwa miaka 5.
Nimehukumiwa miaka 5.
Sijui kama wamepunguza ama hawakupunguza zile za remand.
Yes, katika sheria inakubalika
Ehe.
mtu akiwa amekaa kwenye remand anatolewa ule muda ambaye ameshakaa ndani.
Ehe. Okay.
Kwa hivyo nilipohukumiwa kifungo changu kilianza wakati ule ambapo nilikuja hapa.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo kwa jumla umekaa hapa ndani miaka
Sasa ni nenda miaka 3.
3.
Yeah. Yeah.
Maisha ya gereza miaka 3 na ulivyojinenepea hivi. Mama, sikuelewi ndugu yangu Sami. Kwani wengine wakirauka asubuhi na kukimbia na kufanya mashughuli, wewe haufanyi lolote?
Nafanya kazi.
Ah, kwa mwili huu?
Acha nikwambie, kuna wakati nilikuwa nimegonjeka nikaisha, nikaambia Mungu hapana, kila kiungo kinajua mahali pake. Na nikakuwa na amani. Si ati ya kwamba nala nakula kuliko watu wengine. It is just a peace of mind. I told God to give me the peace of mind.
It is just a peace of mind.
The peace of mind and to focus on God.
Inafanya unanawiri hivi.
Niko na amani.
Jamani.
Yes. Yeah.
Manake umekaa hapa miaka hizo kama 3 na nikikuangalia hivi unakaa kama mtu ambaye ndo amekuja jana jamani.
Ni neema ya Mungu. Tasema nini? Yeah.
Neema imekushikilia.
Yeah.
Asante sana Sami. Basi turudi kwa kosa lako.
Yeah.
Ni kitu gani kilifanyika mpaka ukajipata hapa? Maanake mwenyewe unafanya biashara yako, una haya magari, mwenyewe unafanya taxi, lakini leo hii miaka 3 baadaye nakupata gerezani.
Kitu ambacho kimefanya nikuwe gerezani ni kitu naweza sema ku overtrust mtu.
Okay.
Kwa sababu mtu maybe unaweza kuwa umefanya biashara na mtu mara ya kwanza, ya pili, alafu nakuwa maybe umekuwa na imani na ama umetrust na mazoea naye.
Na mazoea naye. Naam.
Kuna huyu jamaa alikuja kwangu, tulipatana tu, unajua nilikuwa nafanya na Uber.
Yes.
Friday, Thursday, Friday and Saturday. Hii wakati mwingine niko busy.
Okay.
Unajua wakati inafika Thursday inakuwa maybe ni wakati ambapo maybe kuna pika pika hapa na pale, kuna kuwa kuna hela. So nilikuwa nafanya part time na hiyo. Lakini bado nilikuwa na haya magari. Unaweza kuwa pengine uko na gari lako, tunakuwa na mkataba ya kwamba maybe ukinipa gari yako nitakuwa nakupatia hela fulani kwa mwezi. So kuna huyu jamaa alikuja na nikamjua, na alipokuwa anakuja kuhaya gari alikuwa na haya na anarudisha.
Na unajua kulingana na sheria ya unapokondesha magari, lazima unachukua document ya huyu mtu, maybe kama ni kitambulisho, driver license yake. Na mara ya kwanza nilifanya hivyo na mara ya pili. Lakini alipokuja mara ya tatu, hata hakuja kwenye ofisi, yeye alinipigia simu akaniambia, "Hey, mi naomba uniletee gari, tuko na harusi." Kwa hivyo mi kaona ya kwamba this is a good deal. Kama ni harusi, unajua namaanisha ya kwamba lazima utafute gari mingi, si gari moja. Kwa hivyo alichukua gari tatu. Baada ya siku moja akaniambia kuna gari lingine anahitaji. So kwa sababu mi siko na gari ambayo ni magari yangu mwenyewe, so ilibidi nimtafutie gari kutoka mahali pengine.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.